This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye matangazo yetu na tuko Dodoma, uwanja wa Jamhuri, na kumbuka leo ni mechi kati ya JKT Tanzania na Simba Sports Club, na saa 10 hivi dakika masaa machache punde tutakuwa na mchezo huu wa kukata na shoka kweli. Na hapa nilipo tuko na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na wanayo machache kwa ajili ya kuzungumza juu ya mchezo huu. Mambo vipi?
Eh bwana, safi, niambie.
Naitwa nani?
Aisee, kwa jina maarufu naitwa Meso au Dogo Meso.
Meso au Dogo Meso. Umewahi mapema kabisa saa 7 hii na dakika kadhaa hivi. Tarajio lako nini juu ya mchezo wa leo?
Eh bwana, matarajio ni mazuri. Hii mechi tumekuja kutafuta matokeo pointi 3 muhimu, kwa sababu mechi itakuwa ni ngumu, lakini lazima tupate pointi 3. Ishara Mungu akijalia tutapata pointi 3. Uwanjani lazima ufike mapema.
Mechi ya kwanza, mechi ya pili mkicheza away kwa maana ninyi Simba mlipata sare na Mtibwa Sugar pale Morogoro, na leo tena mko kwenye viwanja vya ugenini, pengine unatarajia kitu tofauti na kile cha Morogoro?
Ya matarajio ni tofauti. So, unajua kwanza sisi tunafukuzana kwamba sisi na watani wetu tunafukuzana. Mtani wetu jana kashinda. Na sisi leo tunahitaji kushinda ili tuweze kukaa juu pale. Lakini tukishemka si leo kwamba mtani wetu atakaa juu. Kwa hiyo tunahitaji kupata nafasi yetu ile ya pili. Kwa hiyo leo tutaomba, lakini tutashinda uhakika 90% tutashinda hii mechi ya leo mapema sana.
Kikosi chako unavyokitazama, unadhani pengine ungetamani nani ambaye leo unasema asikose huyu?
Eh bwana, hivi viwanja vya ugenini kwanza ni shida kutokana na pitch yenyewe jinsi ilivyo. Wachezaji ambao wanahitaji kucheza kwa mechi ya leo muhimu sana, Saidi Ndemla hataki kukosa, Mzamiru hataki kukosa, Ibrahim Ajibu hataki kukosa, Miraji Asumani hataki kukosa, sababu ndio wachezaji wanaovitambua mechi viwanja vya ugenini. John Bocco muhimu sana katika hivi viwanja. Yaani leo kwamba watumike wazawa wengi kwa sababu wanavitambua viwanja sio vizuri sana. Kwa hiyo wakianzishwa wao kwamba John Bocco akacheza, Saidi Ndemla hapa namba 6 akacheza Mzamiru pale juu, uhakika matokeo tutapata.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Gladi.
Nani?
Gladi.
Unaipenda Simba? Uko na nani?
Na baba.
Na baba. Yuko wapi baba?
Huyu hapa.
Huyu hapa. Hebu nitajie mchezaji mmoja wa Simba.
Azam.
Eh?
Azam.
Nani?
Azam.
Nani? Kwa sauti.
Azam.
Nani?
Azam.
Anamtaja nani?
Taja kwa sauti. Taja kwa sauti.
Taja kwa sauti mwanangu.
Azam.
Nani?
Azam.
Haya. Na mtoto naye amevalia akiwa amependeza, amekuja na baba yake. Basi na shaka hivi ndivyo ambavyo urithi wa vilabu hivi Tanzania ndivyo unavyokwenda. Anaanza baba alafu anashusha mpaka chini. Unatarajia huyu naye aje kuwa shabiki kindakindaki, mhangaiko msumbuliwa kama ulivyo wewe?
Mapema bana, huyu ndio maana nimemwonyesha mapema. Unajua sisi zamani tulikuwa tunavijua hivi vilabu kwa kucheza mechi za shuleni pale Yanga na Simba. Lakini siku hizi watoto wanavyozaliwa tumeshaujua mpira. Alafu haswa Azam tunawapongeza sana kwa sababu walivyoanza kuanzisha mechi ndio zimeleta hamasa sana. Kwa hiyo watoto wanavyozidi tunakuja nao uwanjani kama hivi. Unaona? Kwa hiyo lakini tunachotoa angalizo kwamba mpira ni burudani. Mpira ni urafiki. Kwa hiyo tuombe wadau tuangalie mechi safi, tumekuja na watoto wetu, mechi ishe salama. Hakika tuweze kurudi majumbani kwetu. Kwa hiyo tumeanzishia mapema, wataielewa vizuri.
Ngoja nikuulize swali la kizushi hapa. Wewe ni baba, hapa kuna mtoto. Mama yuko wapi?
Bwana mama kabaki nyumba. Unajua mama analea kwanza, ana mdogo wake. Analea kwanza. Nimeona katoto bado kachanga.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Kazi yako ni njema bwana.
Anashukuru sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na shabiki hapa na ameelezea kile ambacho anakiona kuelekea mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba. Nikisema JKT Tanzania maana yake JKT ndio anakuwa wenyeji wa mchezo huu. Tuko na shabiki mwingine. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Paulo Gabriel.
Ongeza sauti kidogo. Nani?
Paulo Gabriel.
Paulo Gabriel, mapema kabisa Jamhuri Dodoma. Uko hapa kwa ajili ya kushuhudia na umeweka jezi yako ya wekundu wa Msimbazi. Matarajio yako juu ya mchezo leo?
Matarajio yangu ni ushindi kiukweli mbele ya Msimbazi. Ndio.
Unaonekana kama una wasiwasi hivi, JKT wanakutisha?
Hapana. Hizi ni klabu za ligi kuu. Kwa hiyo huwezi kubeza kitu chochote ambacho kiko ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo timu zote ni bora, lakini tutawashinda pale ambapo tukiwa na ubora sisi zaidi kama wana Msimbazi.
Asante sana.
Asante.
Niko na mnyama mwingine hapa juu, nimsogelee tuzungumze naye mawili matatu.
Na pasi na shaka anakuwa na jambo la kuzungumza. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ramadhani Magesa.
Ramadhani Magesa, unatokea eneo gani kwenye mkoa huu wa Dodoma?
Mimi natoka nje kidogo ya mkoa wa Dodoma.
Unatoka eneo gani?
Natoka Njombe.
Toka Njombe mpaka Dodoma kwa ajili ya Simba.
Yeah.
Bana, hongera sana kwanza.
Asante sana.
Bila shaka umeifuata klabu yako hapa. Njombe kule hamna timu ya ligi kuu. Lakini kulikuwa kuna Njombe mji kilikuwepo pale. Unadhani wakati Njombe mji iko pale, Simba ilikuwa inakuja pale, ulikuwa unashangilia Njombe mji, ulikuwa unashangilia Simba?
Simba kwanza.
Simba kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo unasaliti hata nyumbani kwako kwa sababu ya Simba.
Sijasaliti kwa sababu hichi ni kizazi ambacho kimekuwa miaka muda mrefu. Kwa hiyo hizi timu zingine ndogo ni timu ambazo zinakuja. Kwa hiyo kama timu inakuja ambayo inakuta timu ambayo ilishakuwepo muda mrefu. Kwa hiyo sina budi kushangilia timu yangu kongwe. Hii ya nyumbani inakuwepo, lakini namba moja kwanza ni ile timu kongwe ambayo nimekuwa nayo tangu udogoni mpaka sasa hivi.
Matarajio yako juu ya mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mimi nawakaribisha wapenzi wa Simba waje, kwa sababu soka liko Simba Sports. Na kabumbu na kandanda tunawachia wale upande wa pili, wale vyura.
Soka liko Simba Sports.
Yeah.
Kabumbu na kandanda Vyura.
Tunawachia vyura wanajangwani, ndio.
Kuna tarehe 18 hapa, unaitazamaje? Wenzio wametoka kushinda jana goli 3. Karinius akiweka kambani, Haruna pamoja na Yakuba Songne. Na huku kuna Medie Kagere, kuna Luis Miquissone pamoja na wengine wengi ambao wako pale, ni hatari kweli kweli. Unaonaje mchezo wa tarehe 18 watani wa jadi?
Tarehe 18 leo ndo tunahitimisha, kwa sababu tarehe 18 sisi tunaenda kuchukua pointi zetu tatu. Ndio maana tunamaanisha ukitaka soka uje Simba Sports. Ukienda kandanda utalikuta Yanga na kabumbu. Kwa sababu gani? Simba Sports tunaipata soka kwa sababu gani? Tuna wachezaji wa aina tofauti. Kuna wa Brazil, kuna Wakongomani, kuna wa Zambia, kuna wa Tanzania. Kwa hiyo sasa kuna Wakenya kule ndugu zetu. Kwa hiyo ukishakuwa na mchanganyiko kama hivi ni lazima utapata soka mbele yenye mifumo. Sasa wale ndugu zetu wao wachezaji wengi ukiangalia ni Kongo na nyumbani hapa. Kwa hiyo ile flavor la soka ambayo unapata la kitabuni hauwezi kulipata. Kwa hiyo kwa combination hii hapa tuliokuwa nao na moto tuliowasha, wale wanaenda kufa goli sio chini ya 3.
Unaitwa nani? Kumbusha jina lako tena.
Ramadhani Magesa.
Asante sana Ramadhani.
Nashukuru, karibu tena.
Ninaye pia nimemwona mzee hapa, pasi na shaka chumvi aliyokula ana kitu cha kusema juu ya mchezo huu wa leo. Mzee, shikamo.
Marahaba bwana.
Habari yako? Unaitwa nani?
Safi, habari yako? Mimi naitwa Nasoro Seif.
Nasoro Saif. Uko mapema kabisa kushuhudia mchezo kati ya Simba na JKT Tanzania. JKT dhidi ya Simba. Wewe kwanza ni mshabiki wa timu gani? Manake umevaa neutral kabisa.
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Simba Sports Club.
Ndio.
Nikitazama kwa umri wako mzee wangu, utakuwa umeishuhudia Simba kwa kipindi kirefu sana. Pengine unaona Simba iliyopo sasa hivi na Simba ya miaka ambayo umeshuhudia huko nyuma ina utofauti gani?
Kwa kweli Simba miaka ya nyuma iliyokuwa inatambulika ndio iliyoko sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi Simba kwa kweli ina uwezo mkubwa sana wa kimpira.
Kwa ukiwalinganisha wachezaji wa Simba wa zamani na sasa hivi, wana tofauti gani katika namna ya kiuchezaji?
Tofauti ya kiuchezaji hamna, lakini sana sana ni afya. Wachezaji wa sasa afya imepungua kidogo, lakini wa zamani walikuwa na afya nzuri.
Nadhani mzee, hili linatokana na kitu gani labda?
Hili huwa linatokana nafikiri na nyakati tu, labda sijui ni vyakula, sijui ni nini, lakini kwa kweli wachezaji wa zamani walikuwa na afya nzuri sana.
Nikushukuru sana mzee Nasoro.
Asante sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko Jamhuri Dodoma, na kama unavyoona washabiki wa Simba tayari wamekwisha jaa kwenye uwanja huu wa Jamhuri Dodoma. Pasi na shaka uwanja huu leo unakwenda kutapika kabisa, na sidhani kama kutakuwa na sehemu ya kuweka mguu. Hii ni BMTV Tanzania, mpaka wakati mwingine, karibu.
This is BMTV online channel.